Oh Bwana, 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 Bwana. Ita Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu tunakutukuza. Oh, Yesu, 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 Yesu tunakutukuza. Ita Roho, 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 Mtakatifu. Roho, Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakutukuza. Ita Baba, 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 tunakutukuza. Ita Baba, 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 Baba. Oh, Baba, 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 oh, Baba, Baba, Baba.
Pass me not. Pass me not. You can express your desire through those few words.
Na mimi usinipite, we Bwana,
Maneno ambayo pengine ungeweza kuomba kwa muda mrefu, unaweza ukayafanya kwa ufupi kwa kusema kwa imani haya maneno.
unapogusa na mimi Bwana, oh, usinipite,
Mwambie tu Bwana usinipite. Sema kwa imani tu. Yawezekana unaweza usitaje mtoto unamhitaji, lakini mwambie Bwana usinipite. Kwa kuwa vinapatikana, kwa kuwa atagawa, kwa kuwa atatoa.
Nami niguse, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Spiritual what? X-ray au spiritual what? Check up. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananiambia bro, ninaona nina improvement kubwa kwenye maisha yangu ya kiroho. Nikiconsider where I came from and where I am right now, ninaona nikiongezeka na kukua katika kimo cha kumjua Bwana kila siku. Nilisema manhood is tied in the image of God. So if a man has got no God in himself, ile manhood haiwezi kuwa katika level na katika kiwango na katika heshima ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Sasa nataka uandike neno father, andika hilo neno father. Alafu weka kwenye mabano maneno mawili. La kwanza ni la Kiebrania linaitwa Abba, na la pili ni la Kiitaliano linaitwa Pater. Tungeweza kuweka maneno mengine mengi, lakini acha tucheze na haya mawili. Neno father. Nilisema moja kati ya kitu cha kwanza watu walikiona walipozaliwa wa kiume ni kuona mwanaume, ni kumuona mume, ni kumuona baba. Kwa hiyo any man has to be considered as a father. Tunaelewana vizuri?
Na ndio maana Mungu naye ni nani? Ni baba. Na sisi tuko kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. So as a man, when you hear the word father, ambao kwa Kiebrania inamaanisha Abba, andika linamaanisha source, linamaanisha founder, linamaanisha sustainer, linamaanisha protector, linamaanisha provider. Tarudia tena: source, founder, sustainer, provider, protector. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwanaume ndicho chanzo. Tunaelewana vizuri? Mwanaume ndio mlinzi, mwanaume ndio muhimili, mwanaume ndio mtoaji, mwanaume ndiye ambaye ni nani? Ni mwanzilishi. Tunaelewana vizuri? Ndio maana hata ukiconsider kwenye habari tu ya namna ambavyo mimba inatungwa, kila mmoja anafahamu mchango wa mwanaume katika utungaji wa mimba. Tunaelewana vizuri? Kwa mwanaume anaposimama kwenye nafasi kama ya baba, anatakiwa act katika maeneo makubwa matatu. Andika. Eneo la kwanza, mwanaume ana act kama prophet. Prophet. Eneo la pili, mwanaume ana act kama priest. Na eneo la tatu, mwanaume ana act kama king. Sasa hao yaandike vertically ili tuweze kuyaletea maana. Kwa eneo la kwanza prophet, eneo la pili priest, eneo la tatu king. Mwanaume anapokuwa kama nabii kwenye level yoyote ambayo anakuwepo, tafsiri yake ni nini? Ni mtu ambaye anaweza kusikia kutoka kwa Mungu na akawapelekea watu. Kwa hiyo when a man become a prophet, maana yake kazi yake is to guide, ni kuongoza. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo as a prophet a man guide, but as a priest a man guard. Unajua maana ya guard? He take the request from his family and his society and send to God. Ndio maana ya kuwa kuhani. Unachukua mambo kutoka kwa watu unayapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa imagine kama mwanaume anakuwa a prayerless man. Tafsiri yake ni kwamba nafasi yake kama kuhani inapotea. Mwanaume anapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, maana yake nafasi yake kama nabii inafanyaje? Inapotea. Lakini mwanaume anapokuwa kama as a king, kazi yake is to govern. Na hapa hiyo governing haimaanishi kwamba watu wakutumikie, bali wewe ndio utumikie watu. Tafsiri yake ni kwamba anaeleza vizuri hapa, anasema you have to be a servant to your family, your society, your church and your country. Kwa mwanaume kwenye maeneo matatu ndo ana act kama baba, as a prophet, tunaelewana vizuri, as a priest and as a what? As a king. As a prophet maana yake anafanyaje? Ana guide. As a priest maana yake anafanyaje? Ana guard, maana yake analinda. Tunaelewana vizuri. Alafu as a king maana yake anafanyaje? Ana govern. Praise God. Praise God. Praise God. Yule mwana mwenye mwavuli yuko wapi yule? Maana hapa ziko simu zinanyeshewa na nini sasa. Nataka tufanye kidogo kwa utaratibu ili twende sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama kuna kitu ambacho unakihitaji kikubwa zaidi, leta tu, nitakuwa naushikilia mwenyewe na kufanya mwenyewe. Worry out. Hallelujah. Kwa kama mwanaume, moja ya vitu muhimu sana ambavyo unavihitaji ni mahusiano yako na nani? Ni mahusiano yako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Sasa nataka leo tuangalie habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Sasa hapa nataka tuangalie mambo machache kwa habari ya Daudi alivyoweza kuwa a man after God's heart. Jambo la kwanza, andika worship. Sababu tuwe tunaenda haraka haraka. Mvua inatuzuru sana eh? Kama kuna miavuli miwili mitatu minne inaweza ikatumika. Worship. Jambo la pili, andika worth. Chochote nikikutajia wewe unaandika vertically. Worth. Ya tatu andika work. Chap chap kiume. Ya nne andika wisdom. Ya tano andika wealth. Ya sita andika war. Ya saba andika weakness. Ya nane andika weeping. Tarudia zote, worry out. Ya kwanza worship, ya pili worthy, ya tatu work, ya nne wisdom, ya tano wealth, ya sita war, ya saba weakness, ya nane weeping, na ndo mwisho hapo. Kumbe miavuli ipo ipo, sio haba. Kuna mwingine wa ziada? Haya, mmoja aje hapa sasa, wewe ananishikia kiaina lakini naye ndo anakuwa amesitirika. Hizo ni golden chance. Kitu cha kwanza cha muhimu sana ni maisha ya ibada, ni maisha ya kumwabudu Mungu. Na ibada sio an event, ibada ni lifestyle. Tunaelewana vizuri? Nisikilizeni wanaume, worship is not an event, worship is a lifestyle. Tunaelewana vizuri?
Sasa maisha yako tu yenyewe yanatakiwa kuwa ni nini? Ni ibada. Maana yake in whatever you are going to do, you have to involve God. Kwenye chochote unachokifanya lazima Mungu ahusike. Na hayo ndo maisha ya nini? Ya ibada. Daudi hata kwenye nyakati zake alizochemsha na kuharibu sana, bado alijiambatanisha na nani? Na Mungu. Anafikia mahali anasema kuliko kuangukia mikononi mwa wanadamu, bora pige uagaragaza niangukie mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu. Manake alihakikisha iwe inavyokuwa, piga ua garagaza, alimng'ang'ania Bwana kwa kila hali, kwenye kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanaume mnanyeshiwa sana hadi hamwezi kusema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa number 1 ni worship, lakini namba 2 ni hiyo worth. Hivi thamani yako au heshima yako inapatikana wapi kama mwanaume? Ni nini ambacho kinaweza kikapima kwamba wewe ni wa thamani kiasi gani? It's a question. If you want to find your identity, find your identity in Christ. Who you are must come from God himself. Na thamani yako ndugu zangu haipimwi na muonekano wako, haipimwi na hali yako, inapimwa katika Kristo ambaye anaishi ndani yako. Ndio maana kama kuna kundi la watu wanaojiamini ni walokole ambao wamejua wao ni kina nani katika Kristo. Haijalishi ana hela au hana, haijalishi amesoma au hajasoma. When he understand who he is in Christ, he is worthy already. Tayari thamani yake ni kubwa. Tayari anajua kabisa ya kwamba mimi nina heshima mbele za nani? Mbele za Mungu. Biblia yenyewe inasema mtu akinitumikia Baba yangu wa mbinguni atafanyaje? Atamheshimu. So it is great to be God's servant. It is great to have an intimate relationship with God. Kwa moja ya vitu ambavyo Daudi alikuwa anajua ni thamani yake alionayo katika nani? Katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Na jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni work. Na hapa work tunaangalia Yohana 15:16, unaweza ukaandika hapo Yohana 15:16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Maadamu unaishi, you have to work. You have to work for God, you have to work for yourself, you have to work for your family, you have to work for your country. Tumeelewana vizuri? Ndio maana moja ya vitu siku hizi huwa nasisitiza sana, as long as you are born in Tanzania, you have got something to do in Tanzania. Tanzania is waiting for you guys. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo Mungu aliniambia hapa wakati tukiomba baada ya ile worship, aliniambia kwamba he is going to use you in a marketplace. Hebu semeni marketplace. Hivyo unaelewa hiyo kitu? Ngoja niachane na mambo ya mvua niwasogelee kidogo. Unaelewa maana ya hiyo kitu inaitwa marketplace? Marketplace ni hivi, kuwa mtumishi wa Mungu sio kusimama madhabahuni peke yake. You can be an engineer somewhere, you can be a certain kind of a professionalism somewhere, but still you can save God in that career, in that working environment. Hiyo ndio inaitwa marketplace. Tunaelewana vizuri? Sio kila mtu atakuwa mwalimu wa neno la Mungu hapa. Sio kila mtu atakuwa mhubiri hapa. Sio kila mtu atakuwa mtume na nabii. Sio kila mtu atakuwa na kanisa. Sio kila mtu atakuwa mchungaji hapa. Lakini popote ambapo utakwenda, jua wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu, na kupitia wewe iwe inavyokuwa, lakini lazima watu wamjue Kristo kupitia wewe. Hiyo inaitwa marketplace that is going to use you. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oya washikaji, kwani tumekosa vitu vya kufanya? Kuna watu wamebaki tu hata hawana mambo ya maana huko chuoni. Na haya mambo yanapotoka prophetically, usiyachukue kihisia. Ndio maana mwanaume sio mtu wa hisia. Mimi always niko against na walokole ambao wanatake vitu emotionally. Unajua mambo haya ya kiroho ndio maana yana msingi yake, na msingi wake ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Kwa prophecy ikitoka kwa namna hii kwamba Mungu amesema atanitumia kwenye marketplace, ninalichukua kama nilivyolichukua na ninakwenda kulisimamia na kuliombea mpaka nione limetokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hem, jipige namna hii afisema God is going to use me in a marketplace.
God is going to use me in a marketplace.
Yaani mtu akiniajiri mahali, tunaelewana vizuri, popote, iwe serikalini, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye makampuni ya kitaifa na kimataifa, lazima wajue kwamba Kristo Yesu atakwenda kuwa revealed and manifested kupitia mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimesema tena, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kazi ile ambayo Mungu ametuleta duniani kufanya. Na thamani kubwa ya mtu mwenye mahusiano na Mungu ni kumtumikia Mungu. Kitu kingine ambacho nakihitaji sana ni wisdom, hekima. Biblia inasema wisdom is the principal thing.
Maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho ni cha muhimu na cha thamani na unachokihitaji kama nini? Hekima. Na hekima huwa inajibu swali moja tu, how. Tunaelewana vizuri? Hekima huwa inajibu swali moja tu, nini? How. Na ukisoma kwenye Mithali mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 7, anasema jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatee maneno ya kinywa changu. Bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ndio maana nilisisitiza sana, lazima tuwe na open mind. Tumeelewana vizuri? Pamoja na kujifunza neno la Mungu ambao ndio msingi wa mambo yote duniani. Hii ndio foundation. Anasema mtu mmoja alisema hivi, I will always stand on the word. Kwa sababu anasema this is the only ground that I can stand and be safe. Ukisimama katika neno la Mungu, huu ndio uwanja ambao my brother, ukisimama na kuliishi kila wakati utakuwa salama. You know why? Kwa sababu neno la Mungu ni amina na kweli. Ni uhakika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hii ndio chuo kikuu cha hekima. Neno la Mungu ndio chuo kikuu cha nini jamani?
Cha hekima.
When you have the word of God in you, yani una neno la Mungu na linaishi ndani yako, na neno la Mungu linafanyika mwili na linadhihirika kupitia wewe, you will be unstoppable, you will be undisputed, you will be undefeated, and you will always hit the mark. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana wewe washikaji, hamna kitu kigumu kama kujifunza neno. Na adui anakupiga hapo. Unaweza nena kwa lugha kwa masaa. He don't care. Rababa sete rata la pa sete rara. Shika Biblia sasa uone. Wangapi hapa wanaweza kusoma Biblia anawa? Umetulia tu unapiga Bible. Naona sasa statistic. Ukiangalia statistic mwenye takwimu zitakuonyesha kwamba ni namna gani kitu ilivyo mtito. Jina la Bwana libarikiwe sana. From today onwards I decree and declare that will be the man of the word.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Yaani kio ndo kitu unachokipenda na kukitamani na kukitaka kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Neno la Mungu. Daudi anasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu na mwanga wa njia, ni taa ya miguu yangu. So in whatever, in wherever I'll be moving, I will use the word as a guide to show me where I have to take steps. Mimi nilifiwa na mama kama 2019 lakini sikuwahi kulia hivyo. Si kama tunaelewana vizuri. Kesho nitakapokuwa naongea habari kule zile za kwetu, nitawapeni picha halisi ya baadhi ya mambo ambayo yalitokea na ni kwa nini nililia sana. Lakini I tell you ilinisaidia sana. Nisingekuwa nalia, tafsiri yake nisingeweza kuendelea mbele kufanya huduma, kufanya mishe zangu, kutengeneza project na kadhalika, ingenishinda kabisa. Lakini because I decided to cry, hiyo ilinisaidia sana. So narudia tena, whatever you feel like crying, cry. Tunaelewana vizuri? Cry. This is very important. Mnaweza msinielewe leo, lakini nakwambia tena, cry. Hakuna watu ambao wana maumivu kama wanaume. Kuna watu hata nyumbani kwao hapaingiliki. Nilikuwa mwaka jana nilikuwa kwa wakili mmoja hivi akaniambia, bana, kuna jamaa mmoja hapa hapa. Sasa sisi pale tuko karibia na halmashauri. Kuna jamaa mmoja hapa hapa ni mtu mkubwa sana. Lakini ananiambia mambo yake hayaeleweki, nyumbani pake hapakaliki. Wanaume wamekuwa ni watu wa kunyanyaswa, wamekuwa ni watu wa kuonewa, lakini hawataki kusema. Hivi mnajua kuna hadi wanaume wanapigwa na wake zao nyumbani. Wanapigwa kabisa. Wapumbavu kabisa. Pumbavu. Sasa ndo nini? Na kesho pa wanamkuta nini, kapiga tai yake fresh. SU inatiwa pale nyumbani nini, na yeye anaingia. Anatembea mbele. We hide a lot of stuff. Na hiyo ndio inayotuua. Hivyo nafikiri hata uwezo wako wa akili ni huo. Tatizo umeweka madude mengi ndani kiasi kwamba mpaka imefanyaje? Imefanya akili imekuwa dormant. Kuna kiwango cha ufahamu hauwezi kufika unless umekubali kurelease kila kitu ambacho kinakusumbua. Na mimi nasemaga hivi, mnisikilize tena wanaume. Najua kuna watu hapa wana struggle na tabia nyingi mbaya ambazo zimekuwa zikiwasumbua muda mrefu. Ni rahisi ukawa umeokoka na unapiga punyeto. Ni rahisi ukawa umeokoka lakini ulishavuta bangi na bado umeshindwa kuacha mpaka leo, bado unavuta bangi. Ni rahisi kuwa umeokoka na unapiga tu sex kama mchezo wa kawaida. Sio kama tunaelewana vizuri. Ni rahisi kuwa umeokoka na ukawa mchoyo, una roho mbaya, una wivu, una fitina, ni mbea hata kama ni mwanaume. Ni rahisi sana. Sio kama tunaelewana vizuri. I used to teach people like this one. Go naked before God. Unajua maana kwenda naked? Mungu we, mi punyeto imekuwa inanisumbua kila wakati. Nimejaribu kwa njia zangu nimeshindwa. Tafadhali ingilia kati. Mungu we, mi sketi haikatishi mbele yangu. Unajua tatizo ni ule mtazamo watu walionao juu ya Mungu. Wanamchukulia Mungu kama ni kitu ambacho yani not approachable at all.
Na labda kuna maneno fulani hivi ndo maneno sahihi zaidi ukienda nayo ndo anakusikia. Lakini I wanna tell you, moja kati ya vitu ambavyo Mungu anapenda ni mtu mwenye moyo usafi ambao anaweza akaenda mbele zake na akasema mambo kwa uwazi. Sio kama tunaelewana kitu ambacho nakisema. Learn that one, itakusaidia sana. Na sio mpaka utenge muda maalum kwamba sasa huu ndo muda wa kuomba. Even when you walk, unatembea zako tu. Mwambie God, you know this one. Hichi ndo kinanifanya sifikii kiwango ambacho unataka nifikie. Tafadhali ninaomba unisaidie. Kwa sababu kitu nilichokigundua, when you talk to somebody, brother, and then you tell him, brother Ansie, bana, issue inanisumbuaga sana mwanangu. Issue na bana ni 1 2 3 4 5 6. Ah, okay. Wapendwa wanakuaga na ile tabia ya umbea mbaya ile. Anakuwa kama anamshirikisha seni. Na ni kiongozi wa maombi. Njoo mwanangu bwana, kuna jambo inabidi tulishughulikie. In a while unakuta kitu kimesha spread sana. Ndio maana hamna watu hatari kama watu ambao wanaitwa walo. Sisemi kwamba hatuna vifua, lakini kuna watu hawana kabisa vifua. Lakini ukijizoesha kuzungumza na Mungu, nataka nikwambie bro, hawezi kukuacha, atakusaidia. Na utamuona atakutokea na utaona msaada wake. Yes. Na utauona msaada wake kwa uhalisia kabisa kwamba huu sasa ni msaada wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu you can be a press leader like my brother hapa Mtende, sisi tunamuita, right? Nani? Mdete. And then kuna mambo ambayo kila wakati yanakupiga chini. Kila wakati yanakupiga chini. Sasa ukitumia ile formula wapendwa kwamba ikiwa umetenda dhambi, jitenge kidogo, si ndio? Mpaka utakaporekebisha mambo yako ndo urudi kwenye nini? Kwenye huduma. Watu wengine hapa ingewa involve semester 7. Yaani kama alikuwa anafanya ile engineering maana yake angekuwa amebakisha semester hii moja. Lakini watu wanajikaza hivyo kwamba Mungu wewe unajua mimi hali yangu, si ndio? Na watu kitu kingine ambacho wao hawajui, you can sin, God can still use you. Na hiyo ndio inawapa watu wengi viburi, hata hapa naona. Si kama tunaelewana vizuri. Mtu akipiga dhambi hapo akili inapiga pa! Watu wanaanguka tu na nini naona yeah. Lakini Biblia inasema, nisikilizeni, kwenye Warumi 11:29 anasema for the God gift are without repentance. Yaani hizi karama za Mungu zinatendaga tu kazi sometimes even when you don't repent. Si kama tunaelewana vizuri. Si kama tunaelewana vizuri jamani. Be careful with that area. Imeua watu wengi sana nikiona hivi kwa macho. Sababu inakwenda, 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 inakwenda. Biblia inasema tamaa ikishachukua mimba inazaa nini? Tamaa ikichukua mimba inazaa mauti au inazaa dhambi? Alafu dhambi ikikomaa inazaa nini? Sasa mauti unajua maana yake nini? Sio kwamba utakufa bro afu tukuweke kwenye jeneza. Mauti ni kuvunjika kwa mahusiano yako kati ya wewe na Mungu. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Sio kwamba watu wanakufa. Ingekuwa kila ukitenda dhambi tu biashara yako imeisha. Lakini the more you sin, the more you break your relationship with God. Forgiveness is always there, lakini you cannot use it. Yaani vile tu unataka wewe, si ndio? Unaamua tu kufanya dhambi kwa sababu msamaha wa dhambi upo. Of course kwa kila mtu aliyeokoka msamaha wa dhambi is just there. Ndio maana watu wanasema tumesamehewa dhambi past, present and future. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu the forgiveness of sin is always there. Katika damu ya Yesu msamaha wa dhambi upo tu. Kwa hiyo ukienda kusema God forgive me, he forgives you already. Tunaelewana vizuri? Mtitu unakuja hapa. Kwa kila dhambi utakayofanya kuna madhara yake, side effects. Ndio maana bro, ukifanya uasherati na binti mwenye ukimwi, ukimwi utabaki, dhambi itasamehewa. You get my point? You get my point? Ama ukifanya issue yoyote unaijua wewe, Mungu atasema mwanangu nimekusamehe. Lakini unaweza ukawa jela na umesamehewa dhambi. Kwa hiyo dhambi usichukulie chukulie tu poa, kwa sababu kuna msamaha wa dhambi, usichukulie chukulie tu poa. No, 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 please. And if you want to go far with your generation, with your vision, with your potential that God has invested in you, my dear brothers, epuka sana uovu, epuka sana dhambi, epuka sana makosa. Tunaelewana vizuri? Hizo zote ni level tofauti. Tunaelewana kitu ambacho nakisema? Tunaelewana kitu ambacho nakisema? And may God help us. Na wanaume wengi Mungu amewekeza vitu vingi vizuri ndani yetu.
Amina.
Na ndio maana nasema sisi ndo tunabeba utambulisho. Sisi ndo tunabeba urithi. Sisi ndo tunabeba hatima. Yaani kwa kifupi, hili taifa tunaloliona, haijalishi tuko mlimani tunanyeshewa na mvua, hili taifa sisi ndo tumebeba hatima yake.
Amen.
Hapa kuna watu wakubwa unaweza usiwaone hivi leo ukawachukulia tu kiaina, lakini kuna watu wakubwa Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yao. Walikuwa tu wanataka kuja kumsikia mtu mmoja kama huyo anayeongea mbele yako, ili ile mbegu ianze kukua na kuendelea na baadaye ichanue na uone matokeo.